Zungumzia uelewa wa katiba yetu ya nchi yetu ya Tanzania.
Tumeongea sana, sasa tunafika sehemu muhimu ambao wewe pia najua ungetaka kuwepo kwenye daladala na kutoa maoni yako. Je, kitu gani kibadilike kwenye katiba mpya?
Katiba ninayotaka mimi, kama ikiwezekana, isilalie upande wowote.
Cha kwanza kabisa ambacho hichi ndio kifanyiwe kazi mapema ya katiba mpya itakapoanza, kitendo cha wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuteuliwa na rais, kwanza hichi kifutwe.
Kwanza usawa, pili demokrasia, ya tatu ni kwamba wote pamoja na wanyonge ambao hawana uwezo waweze kupata huduma za lazima, waweze kupata.
La pili, hata hii tume ya uchaguzi nayo pia yani iteuliwe na wale wanaogombea nafasi hiyo.
Demokrasia yetu ya kuchagua watu ianze chini, kuanzia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hao wawe watu ambao wamechaguliwa na wananchi na wajibike kwa wananchi.
Tunashusha watu, tukirudi mada nayo ya daladala kuhusu katiba mpya na wananchi wanataka nini itaendelea. Tumerudi wa Tanzania, kipindi daladala, watu wameshuka na mada nayo daladala inaendelea. Mada ni ile ile katiba na wananchi wanataka kitu gani kiwepo kwenye katiba mpya ambao tunaongelea sasa hivi.
Mimi naona katiba mnayohitaji ni ya kumuondolea kinga rais. Kama alibolonga madarakani, ikifika akiwa nani ashtakiwe aliyoyatenda makosa, sio kila wakati analindwa lindwa.
Kutoa nafasi za hizo wanasema special seat, ana nafasi 13 ambazo anatakiwa yeye achague watu wale wawakilishi wapi bungeni. Kwa mantiki hiyo, kuna baadhi ya nafasi apunguziwe, na kwa mfano kuchagua wakuu wa wilaya kila mkoa wachaguliwe na mkoa husika, kwa sababu wale wanajua, yani yule atakayechaguliwa katika mkoa husika anajua mkoa huu una matatizo gani, mahitaji yake, kuliko kumtoa mtu ambaye ametoka sehemu nyingine haelewi hata lile eneo analoenda lina mambo gani. Kwa maana hiyo katiba itakapotungwa waangalie mambo mengine, rais anatakiwa apunguziwe.
Tukileta mabadiliko na kweli serikali ikafanya hivyo, wadau tofauti wa elimu tukafanya tukaunda katiba mpya, italeta mabadiliko katika nchi yetu tukufu ya Tanzania.
Ndiyo inaweza, kwa sababu hapo wananchi wanaozungumza ni kwamba uwajibikaji kwanza, kwamba rais madaraka yake na mamlaka yake yawekwe mipaka. Kwa nini? Kwa sababu mambo muhimu wananchi washirikishe kuweza kujiamulia mambo yao wao wenyewe. Moja. Pili, viongozi wawajibike. Kwa mfano mbunge wako ambao ameenda bungeni kukuwakilisha, lakini wewe inakubidi usubiri mpaka miaka 5 kuweza kumwakilisha. Kwa nini tusiwe na mfumo katika katiba kwamba hata kabla ya miaka 5 kama yule mbunge hakuwajibika anaweza aka recall. Ndio nchi zingine zipo hiyo, wanaweza kwa kura, huyu mbunge hatumtaki, unamchagua mwingine. Sasa haya yote ni mfumo sasa, na ndio mambo yanaingia kwenye katiba.
Kuna njia gani za kuhakikisha kwamba hii katiba mpya inayokuja kweli itafuatwa ili ilete mabadiliko kwa sisi wa Tanzania kawaida ambao tunaangalia daladala, ambao tunawakilisha maoni yetu hapa?
Tafanya kazi
Ni swali zuri sana hiyo. Ndio maana jambo hilo lenyewe sasa lizungumziwe, lijadiliwe, tuhakikishaje kwamba katiba tunajiwekea itafuata, itakuwa na uhalali kwa wananchi na watawala pia. Na njia mojawapo ni kwamba wananchi wameshirikishwa, wananchi wenyewe watailinda katiba hiyo, watajua kwamba katiba sasa imevunjwa. Unaona hiyo, watapiga kelele.
Muipate vipi hii mpya ambayo itakuja kama tukipata?
Kwenye television taarifa za habari, katiba, mtu anazungumzia katiba kufanya hivi, zifanyike hivi kwenye simu. Ndio watu wengi sana ndio watajua katiba.
Na ushirikishwaji wa kuunda hiyo katiba, watu washirikishwe vipi? Anko kule nyuma.
Ianzie katika mashule kwanza.
Mzee wangu, wewe unaona jinsi ya kupata uwakilishi wa wananchi ufanywe kwa mode gani?
Shirikisho ndio kama walivyosema, shule tuzungumze katiba, tutoe maoni yetu.
Achukuliwe
Vijijini tutoe maoni yetu. Vijijini kuna vyombo, kwa mfano mkutano mkuu, halmashauri ya kijiji, wajadili, watoe maoni yao. Katika vyuo vikuu yetu tutoe maoni yetu, katika migahawa yetu tutoe maoni yetu. Kwa hiyo tuwawezeshe wananchi, tuwapatie nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mambo ya katiba. Hapo mzee wangu akasema kwamba yeye hawezi akajua iliyomo katika katiba kwa sababu hajui kusoma na kuandika. Je, hili kwa kweli baada ya miaka 50 ya uhuru tunaonaje?
miaka 50.
Baada ya miaka 50 ya uhuru, kwa nini tusiseme kwamba katiba ilazimishe serikali kwamba hakuna hata mwananchi mmoja hataweza kusoma na kuandika?
Kutokana na kodi ya wananchi wote, wananchi wasomeshe, wajue kusoma na kuandika.
Wote wasome.
Na hii tulikuwa nayo wakati wa Mwalimu.
Sasa nakumbuka sana
Si mzee, unakumbuka? Sisi tulikuwa tunaenda jioni, tulikuwa tunafundishwa.
Elimu ya watu wazima
sana hiyo iko wapi?
Sasa hii imepotea. Imepotea, iko wapi?
Kwa katiba mpya irudishe vitu kama hivi vya msingi. Tushushe watu, tukirudi mjadala kuhusu katiba ndani ya daladala utaendelea.
unaendelea.
Watu wameshuka na mada ndani ya daladala imekaribia kufika mwisho. Tuko na wananchi ambao wanawakilisha wewe unayetazama daladala sasa hivi kutoka mkoa wote wa Tanzania. Tupate hisia zenu za mwisho.
Uongozi wakuu wakae waangalie vipeperushi, watoe vipeperushi, angalau sisi tutaelewa. Mimi nimesoma, mwenzangu hajasoma, nikisoma mimi najua hii karatasi ya katiba inaelezea hivi, inaelezea hivi, inaelezea hivi. Kwa hiyo atakuwa na uelewa wa kumwambia mimi.
Sasa hivi kila mtu ana simu. Kwa hiyo ile message itakapokuja kwa vile vile utaisoma. Kwa ukishaisoma tayari unaweza ukaifanyia kazi.
Katiba ianzie mashuleni kwanza, la kwanza mpaka la saba.
Kama mwanzoni waliweza kufundisha kutoa katiba za CCM na tano wakati ule kufundisha shule za msingi, na sasa hivi waanzie huko. Alafu kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi na watu wengi ni wazima hawawezi kurudi shule za msingi, waanzishe hata elimu za watu wazima, tufundishwe katiba, waanzize katika elimu, wawe na kipindi cha upande wa katiba.
Mijadala kama hiyo iendelee, sio katika daladala hili tu, lakini madalala yote vijijini, katika migahawa, watu wajadili, watoe maoni yao.